Uwanja wa ndege wa Bukoba ulioko kaskazini mwa nchi hiyo uko katika hali nzuri kwa ndege aina yoyote ile kutua. Hatua hii baada ya kutokea kwa ajali ya ndege ya shirika la Precision Air ambayo iliua watu 19 wiki kadhaa zilizopita. Waziri wa uchukuzi wa Tanzania Makame Mbarawa amesema tofauti na inavyotajwa na baadhi ya watu kwamba uwanja huo una changamoto, uwanja wa Kagera ni salama.
Ripoti inasema kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba upo katika mwinuko wa futi 3740 kutoka usawa wa bahari na una njia moja ya kuruka ndege ambayo tunaita namba 13-31 ambayo ina urefu wa kilomita 1.5 na upana wa mita 30. Na ripoti hiyo inasema uwanja wa ndege huo uko katika hali nzuri.
Hata hivyo, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imesema awali hali ya hewa ilikuwa nzuri kabla ya kubadilika ghafla, jambo lililosababisha ugumu kwa rubani wa ndege ya Precision Air kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba.
Ripoti hiyo inasema kwamba hali ya hewa ya Bukoba iliripotiwa kuwa nzuri mpaka saa 2:20 asubuhi, ambapo ilibadilika hafla na mvua kuanza kunyesha ikiambatana na mingurumo za radi na upepo mkali, mawingu mazito na ukungu. Ndege hiyo ilizungumka kwa takriban dakika 20 kwa kutarajia uwezekano wa hali ya hewa kubadilika na kuwa nzuri. Baadaye rubani aliamua kuanza matayarisho ya kutua katika njia ya kuruka na kutua ndege namba 31 kutoka uelekeo wa ziwa. Kutokana na maelezo ya abiria walionusurika, njia hiyo ilikuwa inaonekana, yani njia ya ndege runway. Mashuhuda hao walieleza kuwa waliona njia ya kuruka na kutua ndege pamoja na alama zake katika sehemu ya mwanzo wa njia kabla ya ndege kugonga kwenye maji.
Ni waziri wa uchukuzi wa Tanzania Makame Mbarawa.